Mheshimiwa, samani mheshimiwa. Hivi nyi serikalini huko mnafanyaje fanyaje?
Kuhusu?
Yaani kati ya wanyama na sisi bora nani?
Sijakuelewa bana.
Juzi hapo maeneo ya mbugani hapo twiga kagongwa na gari. Alivyogongwa na gari yule dereva kaenda kulipishwa faini zaidi ya milioni 20. Lakini sisi binadamu tukigongwa na gari naona kesi inaenda mahakamani afu anaenda kulipishwa faini 30,000 tu. Sasa hii imekaaje? Mbona mmewapa thamani ya juu sana wanyama?
Aha, sasa nikuulize swali moja. Mzungu akija hapa Tanzania kwenda kumwangalia mnyama na binadamu, kipi analipa hela?
Hapo inategemea uwe binadamu mwenyewe yukoje, lakini mara nyingi wanaenda kuona wanyama.
Haya, na cha pili, mnyama amepewa nafasi kwa sababu mnyama hana akili ya kujua kwamba hili ni gari akae pembeni, hii ni barabara apishe akae mbali na barabara. Kwa hiyo lazima ujue kwamba vilivyopo ndani ya Tanzania vyote ni vya serikali, kuanzia wanyama pamoja na binadamu na miti yao.
Ah, hiyo umepanchi. Sawa. So, swali lingine. Sasa kwa nini wanyama tena mmekuja mmewaweka kwenye hela wakati wao hela hawaitumii?
Haya, nikuulize swali. Mfano mnasema ladies and first. Haya, tuchukue hapa ladies mmoja, tumchukue Diva, tumpige picha asubuhi, tumweke kwenye noti ya 10,000, alafu tuje kumwangalia jioni, sura ni hiyo hiyo inafanana.
Afu kweli.
Acha kusumbua serikali wewe.
Pumbavu sana wewe.
Oh, hii bimbili inatuchanganya.